Yaani mimi 100% wale na wakanda raundi hii, kwa sababu mchezo uliopita nilijifunga mwenyewe, hawakunifunga. Nilijifunga mwenyewe kupitia Kevin Kijili.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kinanga TV? Mimi naitwa Godfrey Aule kupitia mtandao wa kijamii Instagram, TikTok, YouTube na kote kwingineko unatupata kwa jina moja tu la Kinanga TV. Bwana, leo niko katika banda_umiza kilichopo hapa eneo la Masha ambapo panafahamika kwa Bwana Oscar. Lengo la kuja hapa ni kupiga story na wadau mbalimbali wa soka. Ikumbukwe tayari ratiba ya mchezo nambari 184 wa Simba dhidi ya Young Africans tayari imetoka, ambapo ni tarehe 15 ndio wanakutana timu hizi mbili. Lakini licha ya tarehe hiyo kupangwa, viongozi wa Yanga bado wameweka mgomo kwamba gemu ya Derby hawachezi. Lakini mchezo mwingine ni kwamba Simba Sports Club anaendelea kutafuna viporo vyake baada ya mchezo na JKT, baada na Mashujaa, pia na mchezo mwingine na Pamba Jiji. Kwa hiyo taarifa ziko nyingi za kimichezo. Kule Ulaya PSG tayari amemfuata Inter Milan katika hatua ya fainali baada ya ushindi wa hapo jana wa bao 2-1. Bana, mimi naitwa Godfrey Aule. Kwema, wanakuita nani?
Kwema. Po.
Bwana Po, jezi yako inaonyesha kabisa wewe ni mnyama.
Pisha.
Bana, mnyama ameanza viporo vyake, ameanza na JKT kwa maana ya Mashujaa, akaja JKT, leo hii yuko na Pamba Jiji. Performance ya timu yako unaizungumziaje?
Performance iko vizuri japokuwa kuna wakati timu ina kama ina drop fulani hivi.
Timu yako inakupa mwanga kuelekea fainali ya shirikisho tarehe 17?
Ya, kama kocha atapanga kikosi vizuri, inaonekana kabisa hata tukienda kwa Morocco mambo yatakuwa safi.
Tarehe ya Derby imepangwa Juni 15 ndio mtakuwa pale kwa Mkapa dhidi ya Young Africans, lakini Yanga wameweka msimamo kwamba hawachezi game yao. Wewe kama shabiki wa Simba, hii unaipokeaje?
Kutokana na mgogoro uliopo baina ya Simba na Yanga na TFF, lakini sio jambo zuri. Mimi naona tu kama wangeamua kucheza mambo yakaisha. Unaona? Sababu ukiendelea kusema hatuchezi hatuchezi haina maana, unaona? Sababu mchezo ushapangwa, wao wangetii tu wito wao wa TFF kucheza mechi, wakacheza mambo yakaisha. Kaonekana mbabe ni nani? Kuliko kaa unasema hatuchezi, hao wanacheza hatuchezi, inakuwa haina maana yani.
Swali langu ni kwamba Young Africans wanawakimbia ama wana haki? Kwa sababu unaweza kumbe watu wana haki, lakini japokuwa shtaka lao kule kasi limerudishwa.
Wao wanatakiwa wana haki, lakini kimchezo sisi wanasoka tunavyodai wanakimbia. Yani Haki wanayo pia.
Lakini haki wanayo.
Haki wanayo.
Young Africans michezo mitano karibu karibuni amekufunga. Kuelekea mchezo kama timu itakuja uwanjani ya Yanga kucheza na wewe, unaona ukitoboa? Maana sio unamng'ang'ania mtu ambaye kumbe umwezi, unatoboa timu ikifika.
Yaani mimi 100% wale na wakanda raundi hii, kwa sababu mchezo uliopita nilijifunga mwenyewe, hawakunifunga. Nilijifunga mwenyewe kupitia Kevin Kijili. Kwa hiyo hii hapa akijichanganya kafa. Tena kafa nyingi.